Mimi nimeambia hao wabunge, sasa tutatengeneza mambo mawili ya muhimu. Ya kwanza, tunatengeneza infrastructure fund ambayo itatusaidia kujenga dams kama ni 30 ama 40 Kenya mzima hii, hata kama itatugharimu bilioni 600, tuwe na hiyo pesa. Jambo la pili, itusaidie kwa mambo ya infrastructure ya mabarabara. Hapa Meru bado tunahitaji barabara nyingi, na tukiendelea na hii pesa kidogo kidogo hatutafika mahali tunatafuta kufika. Jambo la tatu, tutengeneze stima zaidi. Tunahitaji 10,000 megawatts mpya ya stima Kenya hii. Ile tuko naye Kenya mzima ni 2 billion, 2,300 megawatts. Ni stima kidogo sana. Kwa hivyo we need to move to the next level, na kwa sababu hiyo hao wabunge wamekubaliana na mimi, tutatengeneza IPO ile ya Kenya Pipeline, tumetengeneza privatization program, tumetengeneza monetization program ili tuweze kubadilisha nchi yetu, tutoe Kenya kutoka ile third world ya watu maskini, tupeleke Kenya first world, mahali nchi kama Korea, mahali nchi kama Singapore ziko, na walianza kama vile tukiwa pamoja 1963. Hapa katikati sisi kama viongozi ndio tumeharibu nchi na siasa duni ya chuki na ukabila na migawanyiko na maono fupi na maono ambayo hayana maana. We need to raise our game as the people of Kenya.